Vijana fire! Ati walisema kama ati Raila hayuko hakuna mtu wa kutetea vijana. Tutawashangaza leo. Sisi ndio Raila Odinga wa leo. Si ni mbaya?
Ni mbaya.
Vijana fire!
Fire!
Na nyinyi mko kadi.
Tuko kadi.
Ria! Vijana ria!
Ria!
Sisi tumekuja hapa kwa Alfred Mutua kwa sababu tumeanza kuona tumezoeana sana. Tumezoeana sana.
Sana. Tena sana.
In a public office, it should not take more than 72 hours before you get a report and a feedback from any government official. Mahali yote ambayo ni wewe unalipa tax, mahali yote ambaye wewe ndio unalipa watu wako hapa ndani, haufai kukaa more than 72 hours kama grievances zako hazijajibiwa. We were here on Thursday. Leo ni Monday. We have not gotten any concrete feedback from the office of CS Alfred Mutua. Tunasema tunachezewa shere na wanachezea vijana wa Kenya. Nyinyi mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Ati wametuzoea?
Nani
CS Alfred Mutua ndio ako in charge ya labor na social protection. Mimi nataka niulize Alfred Mutua, unataka kuua wazee wetu ama unataka nini na wao? Unapea wazee 2500 mwisho wa mwezi wafanyie nini? Nikikupea 2500 Alfred Mutua kama mzee, ni fimbo utanunua ama ni shopping utafanya na 2500? Alfred Mutua ako in charge ya mambo ya labor Kenya hii. Ameacha kazi yote atetee wananchi wa Kenya na wafanyikazi wa Kenya. Si unataka kuua huyu mzee na pressure jameni, Alfred Mutua? Si huyu jamaa ni shenzi kabisa. Alfred Mutua anafaa kuangalia mambo ya exploitation ya workers Kenya hii. Workers are underpaid in Kenya and the unfair work practices in Kenya. Na Alfred Mutua angalii mambo yote. Alfred Mutua anajua kuna vijana wetu ambao wanakufa Russia na walipelekwa na Ministry of Labor na Ministry of Foreign Affairs. Si ati hawajui hizi vitu. Bwana Alfred Mutua, nataka niangalie kamera direct nikwambie, najua unajua mwenye hizi recruitment agencies na labda zingine ni zenu, mnapeleka vijana wetu wakufe Russia. Do you know you should be charged for violating the constitution of Kenya? Kwa sababu kwa katiba yetu hakuna mwananchi yoyote wa Kenya anafaa kupelekwa kwenda kupigana vita si ya nchi yao. Mmeshindwa kumalizana na Al-Shabaab, mnatupeleka tukapigane Russia. Russia imeshindwa na vita yao. They want us to fight their own wars. Bana, sio ni kubeba ujinga. There are more than 400,000 Kenyans who are stranded abroad. Alfred Mutua kama CS wa Labor anafaa kuwork in conjunction with that fat boy Musalia Mudavadi. Waturudishie hapa watu wa Kenya ambao wako stranded huko nje. Lakini unfortunately hiyo pesa hakuna. Lakini Ruto wako na pesa ya kujiongeza ya foreign travel. Ameongeza jana billion 3.1 billion. Ndio anataka kufanya 11 trips in 2 months. If Ruto is not lying, he is flying. Same caliber na Alfred Mutua. But we need to streamline this country. Tulipea Alfred Mutua barua on Thursday. Kufika leo hiyo barua hawajashughulikia. Hawajatuita mkutano, hawaja address grievances zetu. They are taking us for granted. You are young Kenyans for a ride. Nyinyi mnaona ni kama hatuwezi ingia hiyo ofisi ama namna gani? Hii ofisi ni yetu. Sisi ndio tunawalipa. Na tukileta mashtaka kwenu na grievances zetu mnafaa mzishughulikie. Alfred Mutua ndio CS ambaye anafaa kuangalia mambo ya unequal pay kwa hizi makampuni tuko nazo Kenya. Mtu wa same job group analipwa pesa kidogo kuliko mtu mwingine wa same job group. Alfred Mutua anafaa kuangalia mambo ya corruption na bribery kwa Ministry of Labor. Hiyo maneno wachunguzi. Alfred Mutua of course ako na NSSF. Hata kama hayuko kwa board of trustees, hapa kwa NSSF Alfred Mutua ako na say. Hii NSSF imekula pesa ya wazee, imekula haijakula?
Imekula.
Imekula haijakula?
Imekula.
Bwana Alfred Mutua, utatupea pesa yetu. Hii pesa ya NSSF imekula ya wazee utatupea. Na hii si kubembelezana. Ama mnasema aje? Tunataka nani? Tunataka nani? Tunataka nani? Tunaambia Alfred Mutua kama ako majuu, private jet si pesa mingi sana. Kama ako hapa Kericho si mbali sana. Kama hapa ako kwa ofisi.
Hata stairs can do, si lazima lift. Ama mnasema aje?
Namna hiyo.
Saa ingine hata lift inaenda polepole sana.
Tunaweza mbeba.
Yeye ajue tuko hapa tunamngoja na hatutoki hapa kabla hatujapatana naye. Si namna hiyo?
Namna hiyo.
Vijana fire!
Fire!
Vijana fire!
Fire!
Comrades power! Comrades power! Asanteni sana. Comrades, last week, comrades, tulikuwa hapa. Tukaleta grievances zetu kwa CS, wakatuambia wataziaddress. Vijana wetu wanakufa huko Russia, na Russia wanasema hawana work agreement na Kenya. Tulileta millions of grievances kwa CS, wakatuambia that tuwapatie time wata address. Unfortunately, Friday ikakuwa ni holiday, hatukufika hapa. Tumewangojea since last week mpaka leo hawajajibu mambo yenye tuliwauliza. So comrades, if CS hata appear hapa leo, tutakaa hapa mpaka CS atoke. Comrades power! Comrades power! Comrades power! The other issue nataka ku address that we know everything that is happening. CS ako na powers yenye anaweza control. Vijana tumewapatia all the possible ways za kusolve the solutions that zina affect unemployment ama crisis kwa youths. CS ajibu. Tuwapatie mpaka proposals how Kenyans youth wana feel, how wana feel wanaweza create employment to those people who are vulnerable. CS ajibu. Ako na watu caretaker, they are acting like firewalls. Hawezi kubali tufikie CS. Leo hii it's either mtutoe hapa mtupeleke huko kamiti ama mtulete CS hapa. Hatutoki hapa mpaka CS atoke. Tunasema tunataka one Alfred Mutua, CS wa Labor. Ofisi yake ni hapa.
Atoke.
Na tunajua ako kwa ofisi yake. All the possible ways possible. Akuje atu address, asikize mambo.